Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu walau kwa kutukutanisha leo siku hii pamoja tupate nafasi ya kuzungumza machache. Lakini pili ni washukuru kwa kuja katika mkutano wetu huu walau kusikiliza mambo tunayotarajia kuyafanya, tuliyoyafanya, lakini ni mkutano wa hamasa ili tarehe 29 tunawaomba wananchi wengi wajitokeze kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa wengi wamezungumza hapa mambo mengi tuliyoyafanya, sio kwenye kata ya Mwakakati peke yake, bali ni kwa jimbo zima la Tunduma. Mmezungumza kuhusu elimu, tumejenga mashule ya kutosha, tumejenga shule za ghorofa na nyingine tunaendelea kujenga shule za ghorofa katika mwaka huu wa fedha, na tunatarajia miaka mingine mitano tutaendeleza ujenzi wa shule za ghorofa bila kumchangisha mwananchi yoyote, na watoto wenu watasoma katika shule za kisasa kabisa chini ya usimamizi wangu. Na hayo majengo yote hatutamchangisha mwananchi yoyote. Sasa hata kwenu hapa yameelezwa, tumewajengea mpaka shule za Mererani, Manga kule shule ya msingi. Kwa hiyo kote mmeona kazi nzuri tulioifanya. Kwenye afya tumefanya hivyo hivyo. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja, leo tuna vituo 6 vya afya na vyote vinafanya kazi, kikiwemo kituo cha afya cha Mwakakati. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 5. Na matarajio yetu katika kipindi kingine cha miaka 5 inayokuja ni kuongeza vituo vya afya walau 4 ili tufikie vituo vya afya 10 kwenye mji wetu wa Tunduma. Tutaongeza zahanati katika baadhi ya maeneo kulingana na mahitaji ya watu, na hiyo ndio kazi ambayo nakwenda kuifanya baada ya tarehe 29 Oktoba, si ndio jamani? Najua kabisa kwamba uchaguzi umekwisha, bado tu tarehe ya kwenda kuweka tiki, si ndio jamani? Kwenye barabara tumeendelea kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Nyinyi ni mashuhuda, mnaona transformer kwenda Sogea, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na moja ya wajibu mkubwa nilionao ndani ya miaka mingine 5 ni kuongeza wigo wa usambazaji barabara za lami katika mji wa Tunduma. Na niwathibitishie, moja ya ajenda yangu kubwa kwenye miaka 5 ni pamoja na barabara. Hiyo ndio ajenda kubwa kwa ajili ya kupendezesha mji wa Tunduma. Tunaelewana jamani? Lakini kama haitoshi, hata hii barabara yenu kutoka hapa njia panda ya shule ya msingi Tunduma kwenda kule Elisabene, tunataka na yenyewe tuimalizie iwe ya kiwango cha lami, walau sasa tuwe na njia ambayo tunasema ni bypass. Wakati kule magari yamejaa, basi wananchi wanaweza kupita hii wakatokea Chapwa. Hiyo mniachie hiyo kazi, nitaifanya na nitaimaliza ndani ya kipindi cha miaka 5. Ajenda yangu kubwa sana inayofuatia baada ya hapa ni maji, ambayo ndio imekuwa changamoto kubwa. Tumejenga miradi 9 ya maji ambayo bado haitoshelezi mahitaji katika mji wetu. Mahitaji ya mji wa Tunduma ni lita milioni 8. Lakini tumeisaini mkataba mpya wa kuleta maji katika mji wa Tunduma mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 20. Ule mkataba wa bilioni 119.95 mnanipa tu kazi moja, nihakikishe unakamilika kwa wakati kama ambavyo tumesaini. Sawa jamani? Na niwathibitishie ule mradi utakamilika na mji wa Tunduma changamoto ya maji itakuwa imekwisha kabisa na itabaki kuwa katika historia. Mimi nikisema mnanijua ni mbunge ambaye nasema na kutenda, sio mtu wa maneno maneno. Sawa jamani? Tutaendelea kutoa mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Mwaka huu baada ya kuingia tu tutatoa mikopo ya bilioni 5.3 kwa kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum kwa wananchi wa Tunduma. Narudia tena, tunazo fedha kwa ajili Kusaidia wananchi hawa.